Kubwa na nzuri sana. Na mimi na wenzangu ni wafuasi wa aina ya uongozi mnaoenda nao, na ni wafuasi wa moja ni moja, mbili ni mbili. Mimi ni aina ya kiongozi ambaye naweza kuwa nina hama ile mnaita, naweza kuwa nina jokes, naweza kuwa na vitu gani, lakini huwa nawaambia watu be very careful. Na mara nyingi huwa sitanii au kudanganya napotaka kufanya maamuzi. Na afande ZPC, mimi wakati niko mahali fulani, kuna iliwahi kutokea scenario ya bwana mmoja aliwahi kushushwa kwenye gari na polisi wa usalama barabarani. Baada ya muda dereva yule alikuja kupoteza maisha akiwa amekamatwa na kupelekwa hospitali akapoteza maisha. Wananchi pamoja na baadhi ya viongozi wakapiga sana kelele kwamba sasa jeshi liwajibike. Lakini mimi nilitoka hadharani na nikatoa taarifa baada ya siku mbili kwamba hakuna polisi mwenye hatia. Nilikuwa nazungumza vile nikijua juu yangu yupo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nilikuwa nasema vile nikijua kabisa kwamba juu yangu pia kuna waziri mwenye dhamana, lakini nikasema ni muda mwafaka wa kuwa bega kwa bega na chombo cha dola kwa sababu walikuwa ni wajibu wao. Lakini scenario ya pili, iliwahi kutokea ajali ya gari. Gari lifeli brake, likaenda likakanyaga daladala na likaua watu zaidi ya 10. Nakumbuka wakati ule nikamwambia Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya mambo ya ndani, wakati wanapanga kumuondoa RPC, mimi nikamuuliza swali dogo sana, waziri wangu, je, Mheshimiwa Waziri wangu, ulitaka huyu RPC atege mgongo baada ya lori kufeli breki, yaani akigongwa yeye ndio tushangilie kwamba yeye ni kamanda au inakuwaje? Kwa hiyo huyu tuachieni hapa hapa, kwa sababu gari nalo ni kama maisha ya mwanadamu. Askari mnachokifanya mnakagua, lakini na uhakika lile gari hamjalitengeneza nyie. Kuna vitu vingi sana ambavyo sasa viko nje kabisa na uwezo wa mwanadamu, vinaweza vikatokea, na ndio maana ndege inaanguka, meli inaanguka, sijui kitu gani kinaanguka, lakini ukifuatilia wanasema ni era ya chombo chenyewe au sijui ni vitu gani. Sasa hoja yangu ya msingi, inapofika mahala ambapo pana kweli na haki katika kutetea, ni muhimu tukafanya hivyo. Na mara nyingi sana ZPC wanamueleza kwamba hebu tuachane kama jeshi na uongozi kuangalia tu vitu tudogo tudogo, minor issues ambazo sio msingi wa chombo cha dola. Unamkuta kwa mfano ZPC mwenye majukumu makubwa ya mkoa wa Dar es Salaam, muda wote yuko bize kuangalia ni askari gani wa barabarani amepokea shilingi 2000 kutoka kwa watu, ni askari gani huyu amepokea shilingi 5000. Lakini ni actual fact, tunajua kabisa kwamba kwenye masuala ya corruption wapo watu ambao hiyo unayofanya wewe hata kama utakamatwa au vinginevyo, yani kama asilimia 0.0000, na ni watakatifu mbele ya serikali. Kwa hiyo jeshi letu linapaswa liwe strategic katika kuangalia masuala makubwa na ya msingi ambayo yanaweza kubadilisha usalama, yanaweza kuleta hamasa kati ya wananchi na majeshi yao, na sio vitu vidogo vidogo ambavyo vinatupotezea wakati kuliko kuangalia vitu vikubwa zaidi. Kwa mimi na wenzangu hawa ambao tumekuja nao leo, moja katika hoja sasa sequentially, moja tumekuja kusema asante Kwa kazi nzuri ambayo vyombo vya dola mnavifanya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Pasha, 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 makofi 321. Bando. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu.
Kwa hiyo ZPC pamoja na vyombo vyote, kama nilivyosema, tumekuja kusema asante. Kuna matukio hapa kadhaa ambayo naomba niyarejelee japo kwa sampuli chache. Hapa kuna matukio watu wameattempt kufanya ujambazi, lakini kila taarifa anayonipatia ZPC mwisho ananiambia wale watu tumewakamata. Kuna ma attempt kadhaa za watu kufanya ubakaji na hata kufanya mauaji, lakini taarifa inapokuja tena kutoka kwa ZPC inaniambia wale watu tumewakamata. Lakini kuna attempt pia za baadhi ya watu wasio na nia njema taifa letu kujaribu kuharibu taswira ya amani katika mkoa wetu. Baada ya muda ZPC ananiambia ule mtandao tumeuvuruga ili hiyo masuala ya amani yaendelee kuwa imara. Sasa tukisikia mambo hayo, sisi kama viongozi katika mkoa, wilaya na katika halmashauri zetu tunafarijika kwa kazi kubwa na nzuri inayofanywa na vyombo vya dola. Jambo la pili, nimekuja tu ili tukumbushane mimi na wenzangu kwamba mimi kama mkuu wa mkoa hapa juu yangu nimeteuliwa na Mheshimiwa Rais. Hawa wenzangu nao wameteuliwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hoja yangu ya pili tunayokumbushana ni kuhakikisha tunakuwa na wajibu wa moja kwa moja wa kulinda usiku na mchana usalama wa rais ambaye pia ndiye amiri jeshi mkuu wetu. Huyu mtu tunamlindaje? Inatokea watu kwenye mitandao ni kubwabwaja matusi na vitu vingine vya namna hiyo. Inatokea mahali popote vikosi kazi kadhaa visivyotakia mema taifa letu kupanga njama za kuharibu amani ya nchi yetu, kuchafua taswira ya kidiplomasia katika nchi yetu. Sasa vyombo vya dola mmekwisha hapa kulinda masaa 24 usalama wa raia, usalama wa mali zao, lakini na usalama wa amiri jeshi mkuu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ndiye mwanadira katika taifa letu. Lakini kila nikiuliza kwa ZPC, na hata juzi nikushukuru sana ZPC, wakati mnajadili pale Ubungo masuala ya forced disappearance, nimeziona hoja na uliniambia ngoja huku kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu twende na mara PC wengine, wewe uende kule ukatusaidie kutuwakilisha kule. Mimi naomba tena tumpashie makofi mengi na wote ambao mmekwenda, kwa sababu hoja haikimbiwi, hoja hujibiwa kwa hoja.
Pasha, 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 matatu kwa afande, hoja hujibiwa kwa hoja. Matatu. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu.
Kwa hiyo wakati mnajadiliana watu kuzungumza mambo ya kutekwa, mambo sio ya kufanyaje, kwenye kila jambo linalotokea watu wanasema ni polisi chombo cha dola, polisi chombo cha dola. Sasa maelezo mazuri ambayo nimeyafuatilia, hivi ndivyo inavyopaswa tufanye. Na waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi mlioko hapa, kaeni tu tujifunze sana kudevelop vijana wetu wenye talents ya kuongea vitu hadharani kwa usomi na kwa hoja, sio kubwabwaja tu maneno kama vile huelewi direction ya taifa letu. Kama kweli umesoma, kapambane na wasomi wenzio. Tunazungumzia sheria. Nimeona pale Jaji Makaramba anatoa mhadhara wake, nimeona majaji kadhaa wanatoa mihadhara yao, lakini nimeona pia ZPC anatoa ndani yake lecture yake. Hivi ndivyo inavyofaa, kwa sababu hoja ikiachwa bila kujibiwa, maana yake inakuwa ni kweli. Mtu ana create rumors. Atakapo create rumors, kama rumors hiyo haina majawabu, maana yake rumors inajitransform Alafu inakuwa ni ukweli. Na ndio maana sisi kwetu huwa tunasema ukisikia kuna rumors, na wewe create your own rumors. Alafu nenda kasimame mahali ambapo itakuwa ni intersection ya rumors A na rumors B. Sasa hapo ndio utakuta kila mmoja anasema nilikuwa nadanganya tu. Na wewe unamwambia na mimi hivyo hivyo. Usipofanya namna hiyo ukatoka kwenye engo ya intersection, maana yake inajibadilisha inakuja kuwa ukweli. Na nyie mnafahamu politics sio reality. Politics ni perception. Politics inaundwa. Na ndio maana wanasema unaweza ukawa vizuri hata kama unataka kuombea ubunge na kila kitu, lakini mtu anaweza akakuchafua kwenye saa mbili tu, alafu kajikuta umefeli kabisa. Na kwamba yule bwana madaktari wake wamesema kwamba akiendelea kuongea ongea na kutembea moyo wake si himilivu. Yaani wamempumzisha na wamemfunga, sijui wamefunga kitu gani watu Kwa hiyo tukimpa yule tunakula hasara kabisa. Kwa hiyo na wewe inabidi uende na tena na rumors zingine kwamba yule aliyekuwa anawaambia yuko kwenye dozi ya alitaka kuwa kichaa. Kwa hiyo yale maneno ni ukichaa mtupu. Kwa hiyo kila mmoja anatengeneza mambo yake ambayo yanaweza kuja kuwa ni mazuri zaidi. Kwa hiyo hoja yetu ya msingi ni hiyo ya kuhakikisha kwamba tunalinda masaa 24 usalama wa Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye ndiye anayewajibika moja kwa moja kuhusu usalama wa raia wetu na kuhusu taswira ya taifa letu ndani na hata nje ya siasa zetu. Jambo la tatu la muhimu amelizungumza kidogo mkuu wa wilaya. Tunakumbushana kwamba taifa letu sasa tarehe 27 mwezi wa 11 2024 linaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na hapa hatuombi vyombo vya dola vikasaidie kubadilisha matokeo. Hapana. Tunaomba vyombo vya dola viwe imara zaidi ili matokeo yanapotangazwa kwa mtu ambaye hatakubali na wakati ni kweli amefeli, basi ashughulikiwe kwa mujibu wa taratibu. Hilo tu, yani hivyo reform huwa haiwezi kwenda kwa lugha nyepesi. Unataka kufanya mabadiliko, lazima kuna wakati kamkono ka nguvu kanahitajika ili mtu aweze kubadilika. Kwa hiyo hizi 4 R's za Mheshimiwa Rais ambazo zinatajwa, watu wasitafsiri kwamba sasa bunduki haipo, bomu halipo, maji ya washawasha hayapo. Huwezi kujenga namna hiyo. Resilience, rebuild, na masuala mengine yote. Hivi vitu vyote vipo kwa sababu tunajua kwenye kurebuild, kwenye kureform lazima kuna watu hawatakubali. Sasa kama hatakubali ufanyaje? Lazima wanatumia duni unde, tunasema artificial culture, ambayo at the end of the day huyu mtu anaanza kubehave kama vile ni tabia yake, mwisho anaizoea inakuwa ya kwake. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hilo ndilo jambo la tatu, kwamba tunakumbushana kwamba tunawaomba sana wakati huu tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunataka tuone kazi zetu zikiwa zinaendelea kama zilivyokuwa jana na kama zilivyokuwa juzi. Na hapa nimesikia ZPC pamoja na vyombo vyote vya dola kwamba huwa kuna mfumo wa watu kuleta watu Dar es Salaam kutoka kwa mingine, kuingiza watu wanaoweza kuterrify, wanaweza kuogopesha. Na nyewe mnafahamu uchaguzi peke yake sio indicator ya democracy. Nafikiri hiki mnakifahamu vizuri. Election on itself sio indicator ya democracy. Ili election iwe indicator ya democracy, lazima election hii iwe free and fair, with a fair environment and fair na mambo mengine namna hiyo. Kwa hiyo kuna additives, kuna vitu ambavyo vinaongezeka ili uchaguzi uwe kiwe kiashiria cha demokrasia. Lazima uwe huru, lazima uwe wa haki, na lazima mazingira yote yawe rafiki. Zanzibar na kule Pemba, wakati wa uchaguzi ukiwa unafanyika, mnakumbuka kulikuwa kunakuwa kuna machafuko.
Profesa mmoja chuo kikuu cha Dar es Salaam aliwahi kuandika, anasema, do election matters in Zanzibar? Kama nje na uchaguzi kuko shwari, lakini mara tu baada ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi kuna chafuka. Je, uchaguzi una maana Zanzibar? Akahoji kwa maandishi na akajibiwa pia kwa maandishi. Kwa hiyo sisi hoja yetu ni kutusaidia vyombo vya dola vitusaidie pia zaidi kwamba mazingira ya uhuru na haki yakiwa yametulia vizuri yawe sehemu ya kipaumbele tunapoelekea kwenye chaguzi, ili hawa internal na external observers wanao observe kwenye intraparty or interparty competitions basi waweze kuhitimisha kwamba uchaguzi ndani ya mfumo wa chama na chama na ndani ya mfumo wa chama ndani, uchaguzi ule ulikuwa wa uhuru na haki kupata wagombea, lakini mwisho kupata yule mtu ambaye anashinda. Mazingira ya amani, mazingira ya uhuru na haki, kwa kusaidiana na tume za uchaguzi, kwa kusaidiana na serikali za mitaa na mambo mengine namna hiyo, ili mwisho wa siku sasa hawa wachache ambao wanaweza kuwa na nia mbaya katika taifa letu, ukisema uchaguzi haukuwa uhuru, haukuwa haki, manake anayechafuka pale ni amiri jeshi mkuu na rais wetu, kwamba amelazimisha kushinda jambo ambalo sio kweli. Kwa hili ni jambo la tatu la muhimu ambalo nimeona tukumbushane pia wajibu wetu kwamba tuna umuhimu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba mambo yote haya yanakwenda vizuri. Jambo la nne, ZPC, hivi vifaa leo ambavyo tutavitoa, supporters wangu wakubwa ni hawa wakuu wa wilaya, ni hawa wakurugenzi wote. Wakurugenzi hapa, kila niliyemuomba amefanya kama nilivyomuomba. Kwa hiyo tuwapigie makofi sana kwa kazi nzuri pia ambayo wanaifanya.
Pasha, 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 makofi 321 kwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi kumsapoti Mheshimiwa RC. Matatu. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu.
Asante sana. Lakini pia kuna wakurugenzi wa taasisi za serikali. Nilivyompigia Kamishna General wa TRA kwamba nataka kuzungumza na askari, akaniambia nipe tu idadi kwa ngapi na watakula chakula na watakunywa na watafanya kila kitu. Kamishna General wa TRA. Lakini zaidi akaniambia nina magari ambayo ngoja nimalize mchakato ili nivisaidie vyombo vya dola. Kwa nimemwambia ayaandae, halafu turudi tena hapa tukabidhiane tena masuala magari.
Pasha, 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 pasha kwa mkurugenzi kamishna wa TRA kwa kumsapoti Mheshimiwa mkuu wa mkoa na anatuandalia mambo mazuri. Matatu. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu.
Lakini pia yupo mkurugenzi wa DAWASA, tena naomba simame naye hapa, anaitwa Engineer Bwire. Naye nilipomlilia akaniambia hilo mheshimiwa limekwisha, vyombo vya dola vinatusaidia kwa wezi wa mita na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo yeye mpashie makofi mawili.
Pasha, pasha, pasha kwa mkurugenzi naye kutuwezesha. Matatu. Mawili.
Lakini pia yupo mkurugenzi wa TPA, naye tulipomlilia akasema hiyo nalo limekwisha, liko ndani ya uwezo wetu.
Pasha, pasha kwa mkurugenzi wa TPA. Mawili.
Lakini pia yupo mkurugenzi wa TCRA Dr.
Mkurugenzi
Bakari, nilipomwambia akasema hilo limekwisha.
pasha, mkurugenzi wa TCRA. Matatu.
Kwa hiyo yote hii ni kwa sababu ya taswira nzuri. Kwa hiyo ZPC hapa nje leo kuna pikipiki 32. Hizi pikipiki 32, jeshi la polisi itachukua pikipiki 30. Halafu vyombo vingine hivi vya dola bado kuna pikipiki ambazo zipo kwenye manunuzi leo zimeshindwa kufika. Tutakwenda kuzikabidhi kwa fezi ya kwanza pikipiki 5 5, halafu baada ya hapo tutaendelea na masuala mengineyo. Lakini vile vile kutakuwa kuna kompyuta ambazo pia zitakuja ili angalau kusaidia jeshi la polisi liwe kwenye IT zaidi. Nafikiri siku hizi mnafahamu kuna mambo ya digital economy, si ndio eh? Lakini vile vile kuna mambo ya digital marketing. Leo mnazungumzia kuongea na raia. Huwezi ukawa unazungumza na raia kwamba wote lazima uwafikie. Unakwenda tu kwenye mifumo hiyo ya artificial intelligence na mambo mengine yote yanaendelea. Kwa hiyo hapo napo tutafanya hiyo kazi kabla ya mwezi wa 12 ili kulifanya jeshi letu liwe kwenye mtandao na liwe kwenye usasa zaidi. Kwa hiyo awi. Na kama nilivyosema kwamba leo nilisema kuwa wilaya, wakurugenzi, madasi wote tuwe wote hapa ili waweze kuona hiki tunachofanya na kile ambacho wao wamekifanya, kwamba je, kina umuhimu ama kina umuhimu. Wenzangu wakasema mkuu wa mkoa, kina umuhimu tena, ni kwa sababu tu ya mambo mengi, tutafanya makubwa zaidi. Kwa hiyo tukipata wakurugenzi wa namna hiyo, madasi wa namna hiyo, wakurugenzi wa namna hiyo, madasi wa namna hiyo, wakuu wa wilaya wa namna hiyo, kwangu mimi huwa nafarijika. Na ndio maana kuna wakati hata Mheshimiwa Rais akiweka mkeka pale unaangalia. Mheshimiwa Rais akiweka mkeka pale unaangalia. Ndani ya timu yetu kuna mtu anatoka, kuna mtu ana drop. Je, anayekuja huyu anakuwa timu moja au anakuwa timu tofauti? Kujenga upya tena timu nako kunahitaji muda. Na ndio maana jambo jingine tuendelee kuombeana kila laheri, ili pale ulipo tupo na pale tulipo upo. Jambo la mwisho, ZPC. Juzi mahali fulani alifariki kiongozi mmoja wa polisi. Naweza nikakosea kwa cheo, lakini alifariki. Wakati wanaangalia mali zake, yule askari alikuwa amehama sana vituo. Kwa hiyo Katavi akawa na nyumba haijaezekwa, Shinyanga na nyumba haijaezekwa, wapi ana nyumba imeezekwa kila aina madirisha, wapi. Sasa hoja yangu ya msingi ninayotaka kuisisitiza, mtu asije akakudanganya. Tunafanya kazi ya serikali kwa utii na kwa uvumilivu, lakini mwisho kuna maisha yako binafsi. Na katika hili naomba nisisitize kitu kimoja. Wakati fulani huwa anaona askari anafukuzwa kwa kosa dogo sana. Huwa anaona askari anafukuzwa anashiriki kwenye njama fulani fulani. Sasa mimi niwaombe sana askari na makamanda wote tulioko hapa, naomba tukawe walimu wazuri kwa wale ndugu zetu wadogo zetu, kwamba pamoja na kazi hizi zote, lakini mwisho unasimama wewe kama wewe. Sidhani kama mwanao analiita jeshi la polisi baba, yaani kwa baba yangu mimi ni jeshi la polisi. Hapana, baba yake ataitwa Mlilo kwa jina kabisa, baba yake ataitwa Chalamila kwa jina kabisa. Kwa hiyo tukumbuke kujiwekeza kwa kidogo kile kile tunachopata, tena bila uoga. Hii naomba nisisitize sana, na nyinyi waandishi wa habari mchukue vizuri sana mambo haya, muwe very analytical. Unajua tuko kwenye kasumba moja ambayo inaendelea mpaka sasa ya kutokutofautisha kati ya neno uadilifu na umaskini. Yaani wengi wa bado wapo kwenye uadilifu is equal to poverty. Yaani wakimuona kama ZPC alikuwa Zonal Police Commissioner hapa anatembea kwa mguu, alafu tukimuuliza anavijua vifaa vya gari, yaani kama vile yeye ndio mtengenezaji. Manake katika ile kawaida ukiona afisa anajua sana vifaa vya gari, ujue ni mzoefu wa kumiliki magari chakavu. Yaani mtu akitaja cylinder head anaijua, sijui pump gani, hiyo hiyo si ile inauzwa pale Kariakoo. Ukiona unataja vizuri vifaa hivyo, wewe ni mtaalamu mwandamizi wa kumiliki magari chakavu. In fact, unaweza kuwa mwadilifu mwenye maisha mazuri. Wakati wa ujamaa kulikuwa kuna concept ya uadilifu, it was almost equal to poverty, kwamba uruhusiwi kuwa na mali Wakati wa ujamaa wenyewe ule, miaka ile. Lakini wakati huu wa ubeberu huu, wakati wa imperialism, wakati wa ubeberu huu, una indicators zake. Kwanza, monetary system ndio inayo control almost everything. Mfumo fedha ndio unao control kila kitu. Kwa mjue kwamba tuna wajibu wa kuwa waadilifu vizuri kabisa, wenye maisha mazuri. Tukiwa ni waadilifu hivyo hivyo, kamwe tusije tukadhani kwamba uadilifu ni sifa kutokuwa na kitu. Kesho utaulizwa. Kuna ZPC kesho sasa, baba, tulikuwa naona nyota zile zile, nyota maana yake nini? Kwa sababu nyota ni kazi, ni uadilifu, ni weredi, lakini jambo lingine la maana kabisa ni maisha mazuri. Ndio maana ya nyota. Yaani ni pamoja na maisha mazuri. Ndio maana unaitwa afisa. Si ndio? Au naogopa jamani? Ndio maana unaitwa nani? Afisa. Sasa unamkuta hapa wamefungua hapa karibu yenu hapa. Wamefungua sehemu nzuri sana. Pale mama anaitwa Mama Bravo amefungua sehemu nzuri sana. Pale bia nimefuatilia inauzwa shilingi 8,000. Pale camp inauzwa shilingi 10,000. Sasa unamkuta mtu labda wa cheo cha ZPC na analalamika kwamba da pale bwana bia gharama mno. Ujue huyo yuko mbioni kutoweka. Kwa sababu ndio maana anapolipwa kale kamshahara, mkurugenzi, kitu mnielewe by concept kwamba unapolipwa zaidi kidogo kale kahela wanakulipa kukusitiri kwamba huyu mtu atakwenda kununua suti yake, hata kwenda Kariakoo, na kama ataenda Kariakoo atapiga simu ili wamletee nyumbani, tayari kuna gharama za kudeliver. Lakini raia kawaida ataingia Kariakoo, mara atampigia simu ZPC, nimeibiwa simu, kwa sababu kaingiza wapi? Kariakoo. Lakini tukisikia mkuu wa wilaya nimeibiwa simu, tutakuuliza ulikuwa wapi? Kariakoo madukani. Hujauelewa vizuri ule mshahara ambao nchi inakulipa. Imeamua kukupandisha kidogo ikijua kwamba wewe utakaa mahali ambapo soda badala ya shilingi 2,000 itauzwa 5,000. Na tunaamini kwamba utakutana na watu kadhaa kadhaa. Sasa kama ile unataka kubailia iwe ya kwako ukaitumia nyumbani, ndio kila siku utasikia nimenunua TV lakini fake. Ni fake kwa sababu wewe ulienda duka gani? Mara sijui hii bia hii nimefungua. Hii bia haina povu. Haina povu, umeenda kunywa wapi? Kesho mara za DPC samani zitakuja kazini, tumbo linauma. Umekunywa, ni jaribuni, kwa sababu bia ya Vingunguti na bia ya Masaki zina ladha tofauti sana. Za kule zinatengenezwa humo katikati humo, lakini za huku wanajua kule wanakunywa watu tofauti. Ndio maana tutauziwa kwa bei nyingine tofauti zaidi. Sasa hizi hadhi tuzielewe vizuri kwamba lazima at the end of the day is about your life, lakini ambalo linatii misingi yote ya jamhuri katika kutekeleza kwake.